Ambaye amechukua kijiti cha Didier Gomes amesema kwamba wanataka zile pointi za Simba zote wapewe Yanga, alafu yeye anaanza moja na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting.
Binafsi mimi naweza nikasema kwamba Simba kwanza walifanya haraka zaidi kumuondosha Gomes. Maana hadi sasa sisi tukitafuta sababu ya kumfanya Gomes aondoke, ukiniambia Gomes wa Simba ameondolewa kwa sababu Simba imefungwa na wale nani sijui kufungwa ni hali ya kawaida tu. Hauwezi kusema kwamba unafukuza mtu. Ilitakiwa tufukuze sisi labda yule Nabi kipindi ambacho kuna mechi kadhaa tulifanya vibaya hapa katikati. Mechi za maandalizi tulitoka draw sana tukafungwa. Kuna mechi zile za kimataifa tulifungwa tukafungwa, hakufukuzwa ule jamaa. Kwa hiyo watu kama Simba naamini wana uzoefu kwenye hilo. Kumuondoa yule jamaa inawezekana aliyekuja ni mzuri, lakini itambidi achukue muda zaidi kukaa kuzoeana na watu. Ushanielewa eh? Kwa hiyo binafsi tukirudi kimpira kama mpira, Simba walifanya haraka sana kumuondoa Gomes ambaye alikuwa tayari ameshatengeneza mahusiano mazuri na wachezaji.
Okay, hapo hapo walifanya haraka, lakini kocha aliokuja CV yake tukiangalia tunaambiwa alikuwa ni assistant coach wa Real Madrid mwaka 2018, 2019, lakini pia amefundisha klabu kama Getafe karibia mara mbili. Hamhofi kwamba kuwa pengine mpinzani wako ama mtani wako kuwa na kocha mkali kweli kweli?
Unamwona Zinedine Zidane mwenyewe alipoingia Real Madrid ilifanya madudu kidogo, mpaka ilipokuja kukaa sawa muda ulikwenda. Tunamaanisha kwamba tukirudi kimpira, lakini tukienda kishabiki tutaongea kishabiki, lakini tukirudi kimpira ni kwamba hata awe kocha gani, lakini bado ameenda kukutana na watu ambao bado hajazoeana nao. Lakini pia kama walikuwa wanataka hilo, alitakiwa yule aje akae jukwani atazame mechi hata 3 4, alafu mengine yaendelee hivyo tu.
Pengine huenda wakalifanya hilo kwamba timu ataendelea nao kocha sasa hivi kwa mpito, then atajifunza kwenye mechi 5 hata 6 2 3, waangalie ubora kikosi chake, ubora wa wachezaji.
Mpaka unapokuja kuwatazama mechi 7 6 kwa majaribio kwamba huyu mtu, ukumbuke kwamba Watanzania nao ni watu ambao wana fitna sana. Timu ina maana kama ni hivyo, timu itakuwa chini ya watu wa Tanzania. Mtanzania atasema nifanye vizuri ili yeye asome. Mimi ngoja nimtengenezee mazingira ya kumharibia, pasipo kuangalia kwamba ukimharibia yule unaharibu kazi yako pia. Kwa hiyo nafikiri Simba walifanya haraka kumuondoa Gomes, sio wakati sahihi. Lakini tukirudi kwenye ushabiki, tuseme tu kwamba huyu aliyekuja hakuwa kocha wa Real Madrid, alikuwa shabiki wa Zinedine Zidane, na hata picha aliyopiga alipiga na Zidane. Zidane alikuwa kwenye nondo hivi, alimuomba Zidane tupige picha, akapiga naye picha, akamaliza akaondoka. Tofauti na picha ambayo amepiga Cedric Kaze ambayo alipiga akiwa na benchi la ufundi. Cedric Kaze amefundisha timu ya watoto ya Barcelona na amepiga picha na lile benchi lake la ufundi. Huyu jamaa hakuwahi kufundisha, na kama unabisha ingia kwenye rekodi yake. Waliandika maelezo yake hadi kwamba amefundisha Real Madrid na kila kitu, au alikuwepo kwenye benchi la ufundi la Real Madrid. Aliandikwa siku wakati ana saini mkataba tu, wakaandika Real Madrid ili apate kusaini mkataba, kisha ingia ndani ya mkataba amumwambii chochote. Kwa hiyo sasa hivi wametoa ile Real Madrid kwamba hajafanya kazi Real Madrid. Kwa hiyo anything can happen.
Okay, sawa, hapo tuliona kuna picha anagusana mikono na Neymar Jr. Ilikuja 2017, sawa, lakini ikafundisha La Liga.
Yani hapo mimi nina mashaka kwa sababu kafundisha, tunaweza tukaonyeshwa hiyo picha akiwa yuko na benchi la ufundi, sio kupiga picha na mtu. Hata mimi na wewe tunaweza tukapiga picha alafu nikasema nipo kwenye kampuni yako hiyo ya uandishi wa habari hiyo nini yenu sijui, ambayo nitaonekana kwamba na mimi kwamba nimefanya kazi na nyinyi, kumbe sikuwahi kufanya kazi, nimepiga tu picha. Vaa jezi tukuone umekaa kwenye ile benchi la ufundi la pamoja. Yeah.
Sawa, pengine sawa. Nowadays Yanga mmekuwa mnafanya wonders kweli kweli, mmeanza vizuri na mara nyingi mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga ndio kaida yao bwana, kuanza vizuri mechi 5 6 2 3 wao wanafanya poa kweli kweli, lakini sisi gari likiwaka ndo limewaka. Pengine hii hali itajirudia mwaka huu, labda unahisi kwamba Simba tu mazoea kwa kalini?
Mimi na waombea kwanza gari lao liwake, lakini ujue litakuja kuwaka kwenye mechi ya 9 hadi ya 12. Ndio litakuja kuwaka. Wakati huo sisi tayari tumeshasogea huko. Sasa sisi tunafikiria kupumzika, tucheze mpira wa kurelax, kwa sababu tayari sisi Simba hatuwatazami wao, sisi tunamtazama aliye chini yetu pale. Ni Dodoma nafikiri
Simba na sasa hivi ni Simba.
Ni Simba ndio yuko pale. Amekujaje? Amekujaje kujaje?
Ameshinda mechi zinasogea, amepishana pointi 3.
Ameshinda mechi na nani? Na hii ya juzi na Namungo, ile ya papatu papatu ile. Simba sasa hivi wanacheza mpira unaitwa papatu papatu. Wale ni papatu papatu FC.
Kwa hiyo tunawasubiri tupate kuwaona zaidi wakiwa na mpira wao huo wa papatu papatu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunasubiri kuwaona wenzetu wao wakipapatuana na watu, kwa sababu ushindi wao unakuja kwenye hali ya mazingira magumu kiasi ambacho sasa hivi Simba kama Simba ndio wameanza kumpongeza Ibrahim Ajib. Wanasema kila unapokaa na shabiki wa Simba anakwambia Ibrahim Ajib ndio mchezaji mzuri, umeona kiwango anachokionyesha, umeona hivi. Ibrahim Ajib ni mchezaji mzuri, hatukatai. Mbona hamumchezeshi kukiwa na watu wenu? Kwa hiyo hata sisi Yanga, kipindi Yanga mbovu, Ibrahim Ajibu tulikuwa tunamuona mzuri. Yeah, Yanga ilikuwa mbovu, Ibrahim Ajibu akawa anaonekana mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo inawezekana pia na wao wanamuona mzuri kwa sababu Simba mbovu. Na kuna wale watu wanaojuzi, nilikuwa nimekaa nyumbani nikawa nasikia wanatangaza wale jamaa wanaonunua vyuma chakavu wale walikuwa wanasema tunanunua vyuma chakavu na Simba mbovu hivyo. Kwa hiyo
Ngoja tumalize.
Kwa kumalizia.
Sasa hivi Yanga mnacheza mpira mkubwa sana kiasi cha kwamba mkiingia uwanjani